Faida ndani ya Mungu. Uwe faida, usiwe mtu wa hasara. Bwana apewe sifa. Sasa somo langu hili hapa, kuaminiwa na Mungu. Kuaminiwa, si kama naongea na watu mahali hapa jamani, eh? Sasa kuaminiwa na Mungu, kuokoka itoshi tu kwamba nimeokoka. Mungu huwa anakwenda stage hadi stage kuendelea kumwamini mtu, na anapoanza kumwamini ndipo anapoanza kumrithisha. Achana na muujiza. Muujiza unafanyika kwa mtu yeyote, hata aliyokuja leo, hata ambaye amekuja tu amejitokeza, muujiza unaweza ukafanyika. Nazungumzia maisha nyumbani kwa baba yako. Mnielewa vizuri? Anaweza akaja mgeni akachinjiwa mbuzi, wakati wewe ulikuwepo muda mrefu haukuchinjiwa mbuzi yoyote, na ulikuwepo pale. Baba yako tena alijinyima sana, lakini akaja mgeni akachinjiwa mbuzi, akaja mgeni akachinjiwa kuku. Huo ni muujiza tu wa yule mgeni. Si kama naongea na watu, ni muujiza tu. Lakini nataka kuzungumzia wewe unayeishi nyumbani kwa baba yako. Mko watoto 7, mko watoto 8, mko watoto 6. Nani anayeaminiwa? Nani anaweza kutumwa na baba yake? Nani anaweza kuambiwa bwana, milioni 20 ziko benki, twende ukasaini, ikitokea nimeondoka duniani uje uwagawie wadogo zako? Nani? Hatuwepo kwa hatuko tu kwa Mungu kama tupo wote alafu kwamba tunaaminiwa wote. Hakuna. Kuna viwango vya maisha ya kiroho yanayosababisha tuaminiwe na nani? Na Mungu. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Ukiokoka, ukipiga mbio vizuri haraka haraka, inawezekana ukaaminiwa mapema. Ukiokoka ukawa mzembe wa kupiga mbio na kukaa na Mungu karibu na kumtamani Mungu ili uweze kuishi na Mungu, hata miaka 7, 8, miaka 9 unaweza usiaminiwe. Hata miaka 20 unaweza usiaminiwe. Sio kila mtoto nyumbani kwao anaamini. Mnaelewa vizuri? Kuna mtoto anasema mwanangu naondoka. Sasa kuna mwingine hayupo. Mimi nataka kusafiri, ila mtoto huyu niliyomzaa kwenye viuno vyangu hayupo hata nyumbani, na sioni haja ya kumwagiza. Nilikuwa natamani awepo nimwagize, nimwachie madaraka ya nyumbani, lakini bahati mbaya hana uelewa na ufahamu wa kukaa karibu na baba. Sasa nataka kuondoka, nataka kuelekea Marekani. Nafikiria usiku kucha, nani nimkabidhi nyumba hii? Nasema fulani, njoo mwanangu, mimi naondoka, ninasafiri, na huko ninakokwenda kuna 1 2 3 4 5, na mtoto wangu ananihoji, naenda kufanya nini baba? Kuna kitu 1 2 3 kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mwanangu, mimi nataka nikuache hapa, uangalie wadogo zako. Kuna wadogo zako wengine wanaenda shule, kuna hela nitaiacha hapo, utaenda kuwalipia. Umeelewa vizuri? Kuna mwingine haambiwi, yeye atakuta tu ugali upo, atakula. Atauliza, kwani vipi? Mama amesafiri? Mama amesafiri. Au baba amesafiri. Wameenda wapi? Wameenda Marekani. Wameenda Marekani. Sasa hapa nyumbani kwani kuna nini? Kila kitu, chakula kipo. Kila kitu kipo. Mimi wameniachia nini? Wamesema mpaka wakirudi. Halo. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Mfano wa nyumbani, mfano wa familia, ndio mfano wa kanisani. Ndio mfano wa kanisani. Ndio maisha ambayo Mungu anataka tuaminiwe. Sasa kuna mtoto unajiuliza, nina mali zangu, nikimwandika kwenye urithi, kwenye mirathi, yeye ndio awe msimamizi, atawapiga makofi wenzie wote au atawanyang'anya? Unasema hapana.
Ndio maana majitu mengine anataka kurithisha hata watoto wake. Anaona ngoja tu nimtafute mjomba mtu nije nimwandikishe, angalau awe msimamizi wa hizi mali. Nikifa hii mitoto hii angalau yenyewe ndio atawagawia kwa uzuri, kwa taratibu. Maisha yale ya nyumbani ambayo tunaishi, ambaye wakati fulani tunaaminiwa na wazazi wetu na wakati fulani wengine hatuaminiwi, ndio maisha ambayo tunayaishi kanisani. Kuaminiwa na Mungu. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Uko tayari kuaminiwa na Mungu? Kuna kanuni. Yaani haitoshi tu kusema amina. Kuna kanuni, haitoshi tu kusema amina. Kwanza, unapokuwa umeokoka, namba moja kabisa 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 kabisa. Namba moja kabisa unapokuwa umeokoka. Na ukisema nimekata shauri, namba moja kabisa ambayo inaanza kukupa nafasi kabisa kwanza kumkaribia Mungu, uache dhambi. Yaani na sio kuacha, upigane nayo mpaka uishinde. Sio kuacha, kuacha wewe uwezi. Uhakikishe unamuhusisha yule ambaye amekuokoa katika hiyo dhambi mpaka uishinde. Umhusishe, umweleze mpaka uishinde. Na kuishinda na kushindia yeye mwenyewe. Lakini namba moja kabisa, ndipo mwanzo wako wa kuishi maisha matakatifu. Na ndipo mwanzo wako wa kuaminiwa na, wa kwanza kuaminiwa na nani? Sema amina. Wa kwanza kuaminiwa na nani? Ongeza sauti. Wa kwanza kuaminiwa na nani? Ndio mwanzo wako wa kuamini. Kuokoka tu haitoshi. Hello. Unajua, ngoja nikupe mfano mdogo. Nitakusomea maandiko. Ndio niko hapa. Ngoja nikupe mfano mdogo tu. Kawaida tu nikupe mfano mdogo. Mimi nilikuwa ni mfugaji. Kuna ng'ombe akipotea, hata naweza nisikumbuke. Kuna aina ng'ombe wawili. Kuna ng'ombe yule ambaye amejikondea yuko nyuma, kila siku namhangaikia. Namjua sana kwa sababu kila siku namhangaikia. Ninamfahamu sana huyo. Umeelewa vizuri? Na kuna yule mkubwa kwenye zizi anayeonekana kila siku. Sasa akipotea, wakati wanakuja au wanaingia, nitakuwa nimeshaanza kuhisi kwamba hapa bado kuna mapungufu. Kuna ng'ombe mmoja makisai simuoni, au yule ambaye kila siku na mpangusa pangusa na muhangaikia na mtibutibu na kumchoma sindano simuoni. Kwa sababu amekubali kutibiwa tibiwa kila siku, kupewa pewa neno la Mungu ili simuoni. Haleluya. Na huyu naye aliyokuwa hapa tayari amekuwa ni kiongozi kwenye hili zizi, simuoni. Akiwa hayupo moja kwa moja naweza nikauliza. Lakini kuna mwingine kanisani, ukiwepo siulizi, usipokuwepo siulizi. Kwa nini siulizi? Mimi mwenyewe sikuamini na Mungu hakuamini. Kwa nini siulizi? Mimi mwenyewe hapa sikuamini kama tunaweza tukaomba pamoja. Sikuamini kama tunaweza tukafunga pamoja. Sikuamini kama utakuja kwenye ibada ukanitia moyo tukawa pamoja. Kwa hiyo sina haja ya kukuulizia. Naongea na mtu mahali hapa. Kuna mwingine nitasema mama fulani yuko wapi? Nataka taarifa zake. Kwa sababu gani? Namwamini. Na katika kumwamini mimi ndio anaaminiwa na nani? Sikuulizii kama uaminiwi na Mungu. Sio rahisi kipo. Fulani yuko wapi? Fulani yuko wapi? Fulani sijamuona. Kwa sababu gani? Wanaaminiwa na Mungu. Na kama hawajaaminiwa sana sana, wameshaanza kuaminiwa na Mungu na wameshaanza kuonyesha dalili za kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Na dalili zao zinaonekana kabisa, hawa ni msaada katika ufalme wa Mungu. Ni msaada katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Kuna mwingine si uulizi. Yaani amekuja ushangai. Asije ushangai. Uko innocent tu. Yaani hamna hata shida kabisa. Kuna mwingine anakutesa moyoni.
Anahangaisha moyo, anautesa moyo, anaumiza moyo. Kwa nini nimesema leo kuna mkesha alafu hajaja? Anatesa moyo. Na akisema excuse me baba naumwa, unategemea homa gani iliyomkalisha mpaka asije? Kahoma ni homa gani iliyomkalisha mpaka asi? Kwa sababu gani? Ana umuhimu ndani ya nyumba ya Bwana. Hata mtoto wako ambaye jinsi nilivyoelezea mwanzoni, yule mwenye umuhimu ndani ya nyumba, ndani ya familia yako, ndio unayemtazama na ndio unayemwamini na ndio unayemtuma kila sehemu. Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Ndio Yesu, makofi mazuri kama unapenda. Ongeza tena makofi mengine. Sakata yakata. Barikiwe sana mama. Mungu akubariki mno. Haleluya. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Kuna mtu mmoja anaweza kawa ananielewa hapa. Sasa omba Mungu akuamini. Na kuaminiwa na Mungu ni process. Kuaminiwa na Mungu ni process. Kuonekana kwako na Mungu ni process. Naongea na mtu mmoja. Lazima ujikane na dhambi. Lazima uwe msomaji wa neno. Lazima mtu unayejishughulisha na Mungu wakati wowote, ama ni kwa sadaka ama ni kwa maombi. Unayejishughulisha, unajua maana ya kujishughulisha? Kujishughulisha wakati wowote, ama ni kwa sadaka ama ni kwa maombi, wakati wowote. Hata kama usipokuja kanisani, umefunga nyumbani. Na umefunga kwa sababu ya Mungu. Umefunga siku tatu, unamtafuta Mungu huko chumbani. Unajishughulisha. Mungu anasema yes, kuna mtu mmoja yuko Kitunda. Mungu anasema yes, kuna mtu mmoja yuko Kimara. Mungu anasema yes, kuna mtu mmoja anahangaika, ananitafuta. Haleluya. Na Mungu anasema nitafuteni madam napatikana. Anapatikanaje? Kuna kanuni. Sijazungumzia miujiza. Na mara nyingi watu wameishia kwenye miujiza. Sasa ukiwa katika eneo la muujiza, muujiza ni jambo ambalo linakuja papo kwa papo na linaondoka. Lakini nazungumzia maisha yako na Mungu. Maisha yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome maandiko kidogo. Hebu tusome katika kitabu cha Waamuzi 7 mstari wa kwanza.
Waamuzi 7 mstari wa kwanza nasema, kisha Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni.
Ehe. Hey. Ehe. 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 Wakaondoka na mapema. Ehe. Ehe. Ehe.
Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno,
Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja na wewe ni wengi sana,
hata nitawatia Wamidiani katika mikono yao,
hata nitawatia Wamidiani katika mikono yao,
wasije Israeli wakajivuna juu yangu,
wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema,
wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa.
mkono wangu wenyewe ndio ulioniokoa.
Basi sasa enda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa
Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka
na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
Ndipo watu 22,000.
Angalia, ndipo watu, ngoja sikiliza. Mungu hili ni kusanyiko ambalo lipo kwa ajili ya kwenda vita.
Tano.
Tena vita yenyewe wanaenda kupigana na Wamidiani. Na Wamidiani hawa wamewatesa sana hawa Wayahudi. Sababu gani? Wamewatesa na mpaka walikuwa wanapepeta ngano kwenye mashimo, ili ngano ile wakiipepeta waipeleke kwenye maghala ndani. Umenielewa vizuri?
Amen.
Wana tabu, wana mapito. Sasa leo hii imepigwa mbio na Gideoni, baada ya Gideoni kukutana na yule malaika na akaambiwa wewe ni shujaa. Akapewa maagizo kila kitu ili kusudi wakapigane vita na Wamidiani. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Sasa wametangaza twende vitani, watu wakamiminika, wamejaa. Watu elfu ngapi? 30,000.
Yes.
Ilikuwa ni watu 30,000?
30.
Watu 30,000.
Sasa Mungu anasema watu hawa ni wengi sana, nimewaona. Sio kwamba anasema watu ni wengi sana, lakini aliona mioyo yao. Angalia neno moja mbele linatambulisha kwamba hawa watu Mungu aliangalia mioyo. Haleluya. Nendo katangaze, waeleze kama kuna mtu mmoja na moyo wake wa kutetemeka, anaogopa kwenda kupigana vita, arudi wapi?
Nyumbani.
Arudi wapi?
Nyumbani.
Ongeza sauti, come on. Arudi wapi? Arudi nyumbani. Biblia inasema walipotangaziwa, hebu endelea.
Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao,
Watu 22,000 wakarudi katika watu hao,
wakabaki watu 10,000.
wakabaki watu elfu ngapi?
10,000.
10,000.
Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno,
Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno,
walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekwambia huyu atakwenda pamoja nawe,
Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayemwambia huyu atakwenda pamoja,
ndiye atakayekwenda pamoja nawe.
ndiye atakwenda pamoja nawe,
Na mtu yule nitakayekwambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda.
na mtu yule atakayemwambia huyu hatakwenda pamoja nawe, huyu basi mtu huyo hatakwenda. Endelea.
Basi akawaleta watu chini majini.
Akawaleta watu chini kwenye maji kutoka kwenye mlima.
Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye alambalamba maji kwa ulimi wake,
Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye lamba lamba kwa maji kwa ulimi wake, kama vile anavyolamba mbwa,
kama vile alambavyo mbwa, huyo utamweka kando.
huyo mweke kando kidogo.
Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa.
Na yule atakayepiga magoti kunywa,
Na hesabu yao waliokunywa kwa kulambalamba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300.
Hesabu ya watu waliolambalamba, piga hesabu, waliolambalamba kwa kupeleka mkono kinywani, walikuwa na chota la mkono wanamwaga kama mbwa, walikuwa mia ngapi?
300. Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji.
300 walilambalamba, 700 walifanyaje?
Walipiga magoti.
Walipiga magoti. 700 wakapiga magoti. Kumbuka 20 wameondoka kule. Kama kuna mtu ana hofu, anaogopa kwenda vitani, na arudi nyumbani. Watu na mikuki yao na mikuki yao na mishale yao. Sasa bahati mbaya wana shida, sio kwamba wana shida, ila wana mioyo ya kufanyaje? Ya kuogopa, ya kutetemeka, wana hofu, na Mungu ameshawajua. Alipotangaza tu kila mtu akashikana mikono na rafiki yake. Ah, bwana wewe twende bwana. Ila kumbuka walikuwa wanapepeta ngano kwenye nini? Kwenye mashimo. Wanaogopa kina nani? Wamidiani. Kwa hiyo wakwenda vitani. Watu 20,000 wakarudi. Wakachukuliwa kutoka mlimani wakashushwa bondeni. Mungu akasema atakaye lamba kwa mikono weka pembeni. Watakaye piga magoti wakanywa weka pembeni. 700 wakapiga magoti. 300 wakala. Sasa hawa naye 700 walienda kwenye kipimo, hawakuweza chochote. Wakafeli mtihani wa Mungu. 300 wakafaulu. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Tupo wote hapa. Nani atakayeaminiwa na Mungu? Nani mwenye kuaminiwa na Mungu? Tuko watu 30,000. 20,000 tumesharudi nyumbani, wamesharudi nyumbani, sio mimi. 20,000 wameshafanya. Na mikukia tena mioyo yao imefanyaje? Imeyeyuka. Wako wapi? Nyumbani. Alafu tena wana shida. Wanapigwa na Wamidiani, wananyang'anywa ngano, ila wamerudi wapi? Nyumbani. Haleluya. Na 10,000 wameshushwa, wanapelekwa kwenye kipimo, 700 wakafeli, 300 wakafaulu. Mungu akasema kwa hawa 300 Gideoni utashinda vita. Kwa hawa 300 utashinda vita. Sababu gani? Sio kwa sababu ya kundi dogo, ndani yao walikuwa wamemaanisha kwenda vitani. Ndani yao walikuwa halisi kwenda vitani. Ndani yao waliaminiwa na Mungu. Baada ya kuaminiwa na Mungu, Mungu akaachilia nguvu, Mungu akaachilia uweza ili wakashinde. Hawa wengine sijui walikuwa wanaongea nini nyumbani kule. Mijitu iliyoteswa na Wamidiani ilikuwa inaongea nini hii? Tunao watu kanisani wasiojishughulisha na mambo ya kimungu.
Kazi yao ni kutega kichwa tu, bandika kichwa mchungaji. Kubandikwa tu vichwa tu. Na siku hizi nao wazembe akishawekewa mkono kichwani anajilegeza eti chini. Acha kujiangusha, kama ni pepo lipo lijulikane lipo tu. Haleluya. Bandika bandika, hawa bandika, hawa ndio hawa wasioendaga vitani. Bandika bandika mikono. Hawaendagi vitani hao. Nataka muujiza. Nipe chupa ya mafuta, nipe chumvi, nipe sukari, nipe kitambaa. Hawaendagi vitani, hawajui kuomba, hawajui kupigana usiku kwenye maombi. Kazi yao ni kusubiri tu kesho. Rudini wapi? Nyumbani. Tena tangazo tu jamani. Sio kwamba Mungu aliwaambia rudini. Wewe tangaza. Mtu yeyote anayeogopa hapa. Si wakaumbuka wakajulikana. Kumbe waliogopa ni 20,000. Yaani Mungu alikuwa anatangaza. Walioogopa ni wale watu 20,000 wakarudi. Haya twende basi. Twende wapeleke na hawa tena. Mungu akaelekeza tu lile bwawa pile. Haya nendeni mkanywe jamani. Njemba zingine zikapiga magoti. Wengine zikalambalamba hivi. Hazikupiga magoti, kazi yake ni kuchota tu kama mbwa. Hii ndio inaonekana mijasiri kweli kweli kama simba. Hii ndio inaenda kupigana vita hii. Gideon alipomwona mtu amelamba akamkalisha pale. Hizi ambazo zilipiga magoti kapeleka huko pembeni, ambia jamani, tafadhalini naomba mrudi wapi? Nyumbani. Yaani manake Mungu wenu mnayemjua aliyowaumba hawaamini hata kidogo. Rudini nyumbani. Na wale 20, Mungu wenu hawaamini hata kidogo. Rudini nyumbani. Wanaaminiwa ni watu mia ngapi? Haleluya. Haleluya. Ni kanuni ilifanyika ya kutambua nani ambaye watakuwa pamoja na mimi. Nani ambaye atakuwa pamoja na mimi? Nani ambaye atasema naenda vitani na mimi nitakwenda? Mungu na mimi nitaenda pamoja nao. Nani? Namaliza namna hii. Palikuwepo na wakoma wane. Kulikuwa na njaa Samaria, hakuna chakula. Haleluya. Hakuna chakula. Mfalme amepelekewa taarifa kwamba watu wamekula mpaka watoto. Kuna mtu mmoja akatokosa mtoto wake, walipomla mtoto wake yule mwingine akakataa kumtoa wa kwake. Habari hiyo ikafika mpaka kwa mfalme. Mfalme alikuwa amehuzunika sana. Hali ni ngumu. Lakini neno moja la mtu wa Mungu anaitwa Elisha akasema, kesho saa kama hii unga utauzwa nusu shekeli. Mtu mmoja ambaye alikuwa anaaminiwa na mfalme akasema, labda Mungu akifungua madirisha ya mbinguni ndio jambo hilo litatokea. Elisha akamwambia, wewe utaona kwa macho lakini hautakula. Lakini jambo hili linataka kutendeka. Mungu anataka kuokoa watu. Mungu anataka kuwatoa watu kwenye tabu. Biblia inasema palikuwepo na wakoma wane walikuwa wanakaa Samaria. Biblia inasema ya kwamba wakoma wale usiku wa saa 10 ya usiku wakasema, tukikaa hapa Samaria tutakufa. Tukienda huko mjini kule ambako kwa mfalme huko nako chakula hakipo. Basi kama vipi tuwaendee jeshi la Washami, wakituacha hai sawa, tukifa sawa. Biblia inasema ya kwamba wale wakoma wakaamka saa 10 ya usiku wakaanza kutembea. Mungu alipoona tu kwamba tayari wako tayari kuliendea jeshi la Washami, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaachilia kishindo cha magari ya moto. Sasa wakati wanakwenda, Washami waliposikia kishindo cha magari ya moto wakasema hili ni jeshi la Waisraeli. Wale Washami wakakimbia, wakaacha vyakula, wakaacha fedha, wakaacha kila kitu. Haleluya! Wakati wakoma wanazidi kwenda, wanasikia kikiri kikiri tuturu tuturu, wanaona kama farasi zinakuja. Wakasema haikosi, hawa ni Wayahudi, jeshi la Waisraeli wanakuja kutuua. Wakakimbia wakoma, wakaenda. Walipofika pale, wakaingia chumba cha kwanza, wakakuta chakula, wakala, wakashiba. Unajua walikaa siku nyingi wakiwa na njaa, wakala wakashiba.
Wakaenda chumba cha pili, wakala wakashiba. Wakachukua hela wakashindilia kwenye mifuko, mifuko ikajaa mpaka juu, hela bado zimezagaa. Wakaweka kwenye vikapu, hela bado zimezagaa. Wakachukua nguo zote wakaweka kwenye vikapu na wakabeba, nguo bado zimejaa. Mwisho wa siku wakaona jambo hili tunalofanya sio zuri, twendeni mjini tukawaeleze kule kwamba huku Washami wamekimbia, vitu vyote vipo. Siku hiyo wakaja wanajeshi sasa, wale wanajeshi wakaja, walipofika ndipo wakakuta vitu vimeachwa. Wakaendelea kuwafuata Washami kila njia, nguo zilianguka, fedha zilianguka, wakaokota, vyakula vikajaa. Ndipo siku hiyo unga ukauzwa nusu shekeli. Haleluya! Pointi yangu ni kwamba wakoma, kuna watu walikuwepo Samaria hawakuaminiwa na Mungu, lakini wakoma hawa kwa sababu ya maamuzi yao ya ndani, kwa sababu ya kujitoa kwao, wanasema ya kwamba tukikaa Samaria tutakufa. Ngoja nikwambie, shetani ni adui zako, lakini ana hela zetu katika jina la Yesu. Shetani ni adui yako, lakini ana hela zetu. Mungu anataka ya kwamba tuvae silaha. Haleluya. Wakaenda wakaokoa watu wengi Wayahudi, wakala wakashiba siku hiyo, unga ukauzwa nusu shekeli. Maamuzi, watu wakaaminiwa na Mungu. Je, unaaminiwa na Mungu wewe? Kuokoka haitoshi, safari za kuja kanisani haitoshi, lazima uaminiwe. Mpe Yesu makofi mazuri. Mungu, ongeza tena makofi mengine. Mungu akakupe kuaminiwa katika jina la Yesu. Sema amina. Mungu akakupe kuaminiwa katika jina la Yesu. Ongeza sauti. Mungu akakupe kuaminiwa katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu ya kuaminiwa katika jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa mahali hapa katika jina la Yesu. Mungu akakuamini. Mungu akakuamini katika jina la Yesu. Wakati wowote akuamini, akupe vipawa, akupe karama ili umtumikie Mungu. Sema amina nyingine tena. Nendo kaaminiwe na Mungu. Hatutumiki pasipo kuaminiwa. Labda kama tumejiita. Kama tumejiita alafu tuna mwembwe mbwembwe, tumejaza ujanja ujanja fulani hivi. Siku nyingine tunakuja na kauli, siku nyingine tunakuja na kauli, siku nyingine tunapindua kauli, namna jinsi ambavyo tunateka mawazo ya watu. Lakini kama tumeitwa na Mungu, sio watu wa kupindua mawazo ya watu. Ni lazima tuaminiwe na Mungu. Hatuwezi kuishi bila kuaminiwa na Mungu. Kama naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Punga mkono juu mbinguni namna hii. Baba, asante kwa upendo wako. Mungu wangu akubariki na Mungu akuinue sana. Shalom, shalom. Shalom, shalom.